Kufungua warsha hii muhimu ya wanahabari inayohusu mwelekeo wa msimu wa mvua za vuli kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka huu wa 2022, ambayo warsha hii tumeipa kauli mbiu inayosema matumizi sahihi ya taarifa za hali ya hewa kwa maendeleo endelevu. Warsha hii ni mwendelezo wa juhudi za mamlaka kutaka kuhakikisha taarifa za utabiri wa hali ya hewa zinawafikia walengwa kwa usahihi na kwa wakati. Ni kipindi kirefu sana, kama mnakumbuka, tangu tumeanza kutoa warsha kama hizi kwenu wanahabari mara kwa mara kila tunapokaribia kutoa utabiri wa msimu. Kwa hakika matokeo yapo dhahiri, kwani kwa kushirikiana nanyi kupitia mafunzo haya na vikao kama hivi ambavyo tumeendelea kuvifanya, tumeona mwamko na uelewa wa jamii juu ya taarifa za hali ya hewa unaongezeka. Kwa sasa hivi wananchi wengi wanafuatilia na kuuliza taarifa za hali ya hewa wanapofanya shughuli zao mbalimbali, ambapo huko nyuma mwananchi binafsi alikuwa hawezi kupiga simu mamlaka akauliza taarifa za hali ya hewa. Kwa hiyo hili tunajua kwamba ni mwamko ambao umepatikana kutokana na wanahabari, kazi mnayoifanya kwa ajili ya kufikisha taarifa hizi kwa wananchi na kuwaeleza umuhimu wa kutumia taarifa hizi katika shughuli zao za maendeleo. Lengo kuu la kukutana nanyi hapa, kama nilivyoeleza, kwamba ni kujadili huu mwelekeo wa mvua za msimu. Naomba hilo mlisimamie vizuri, na tunapofika mwisho mhakikishe kwamba kila mmoja ameweza kuelewa vizuri na anaondoka hapa akiwa tayari ana lugha nyepesi ambayo ataweza kufikisha utabiri huu kwa wananchi. Hasa ukizingatia kwamba utabiri wenyewe mtauona ni utabiri ambao unaweza kuwa na impact katika jamii. Kwa hiyo ni vizuri kwamba tukauelewa vizuri na tukaweza kuuwasilisha kwa njia ambayo ni sahihi zaidi, hasa kuelezea wananchi kwamba taarifa hizi wazipate kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanagogo wanapata taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo taarifa zile wakizitumia hazitakuwa nzuri katika shughuli zao za maendeleo. Ni nani anayeweza kueleza wananchi kwamba taarifa hizi za hali ya hewa msigogo mkazipata kwenye mitandao, lakini hakikisheni kwamba mnapata taarifa ambazo ni sahihi kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa? Ni nyie wanahabari. Tukishirikiana na nyie vizuri, mkaelewa vizuri na mkaweza kuifikisha taarifa hii kwa wananchi, basi wananchi wataweza kujua ni taarifa gani ambayo aitumie kwa shughuli za maendeleo. Akigogo anagogo ili aangalie tu kwamba hali ikoje, lakini akitaka kutumia aitumie taarifa ya kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ambayo kwa kweli ina matokeo chanya. Na niseme tu kwamba mimi kwa nafasi yangu kama makamu wa tatu wa rais wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani, vyombo vya habari Tanzania katika kutoa taarifa za hali ya hewa tuko kati ya nchi ambazo ziko juu, vyombo vya habari vinafanya vizuri. Kwa hiyo naomba niwapongeze na tuhakikishe kwamba tunaendelea kuboresha zaidi, tusirudi nyuma, tusonge mbele, ili siku moja tufikie mahali ambapo tunaambiwa sasa vyombo vya habari vya Tanzania ni namba moja katika kutoa taarifa za hali ya hewa kwa wananchi katika nchi yao ya Tanzania.